Diamond mkubwa ndio mwakilishi wetu. Utakataa vipi? Maisha ya Baba Levo unayajua alikuwa mabovu ya hovyo. Sasa hivi ana maisha mazuri, na Baba Levo akasema, na ndugu yangu H Baba, utakufa huko, njoo huku. Kwa hiyo mimi na Baba Levo tupo hapa ni kwa ajili ya kwamba tumeweka uzio. Huwezi kuonana na Bwana Simba mpaka unaye na sisi. Utaki, kubali, kataa. Una shida na Bwana Simba inabidi unaye na sisi. Sisi ndo tukitoa ruksa unaonana naye, tusipotoa ruksa hutomuona kamwe. Kuna ule mmoja ule lopolopo unajifanya oh, mara si unauliza kadi ya ndege. Umemuona hapo? Umemuona huko? Umemuona huko? Kwa nini hujamuona? Nilimwambia maneno yako wewe yatakuponza. Juzi kapanda kwenye Rolls Royce anaomba hela tu. Baba na njaa, baba asa tulia. Baba na njaa nini, tulia. Ndio na mimi nimwachia pale apande. Diamond alisema hapa anatakiwa apande Baba Levo na H Baba. Kwanza H Baba ndio kuwa mbishi kuhusu Rolls Royce, natakiwa apande. Baba kang'ania, nataka nipande H Baba sogea huku, mimi nipande Rolls Royce mpaka kwenye lift anang'ania. Akitoka pale aenda kuulizia tena, ulizia kadi ya ndege. Mara maisha ya Diamond ni magumu, magumu. Wewe umefuata nini? Usidanganye watu. Waambie tu ukweli, wewe uko WCB, wewe ni mwenzetu, tuko mimi, wewe, Baba Levo. Sasa yule ndugu yako kama unamdanganya, endelea kumdanganya, lakini nachojua wewe uko huku na hali yako unaijua, kilio chote kiko huku, kule njaa.
Hivi ni kweli bado unamdai Harmonize na kuna kiasi cha pesa ambacho hajakulipa?
Mimi sasa sidai, nishaongea nikamaliza, ni mdogo wangu nilimwambia. Unajua mkubwa akiongea amemaliza. Kama atahisi kuna cha kwangu atanipa, lakini kama yeye ataona fresh, sina shida. Mimi niko na Bwana Simba barozi pia, nalipo mshahara mkubwa. Hebu wewe niambie, nalipo mshahara mkubwa na wasiwasi gani sasa? Siwezi kuhangaika kwenda kupiga kelele. Yeye akijisikia, sababu ile ni jasho langu, akijisikia fresh, asipojisikia wala si mbaya. Mimi nimemwachia Allah, basi tuendelee kupambana maisha mengine. Nipo na Simba, nalialia nini? Kwanza niangalie afya yangu sasa hivi. Wewe niangalie kwanza, shati nilovaa, shati la gharama. Bwana Simba, nikuibie tu siri, alipoenda Paris aliniletea shati. Shati hiyo tu, akasema shati hilo.
Mafuta mafuta hayo eti.
Nikamwambia baba kali kweli, akaniambia hii shati ukivaa kila mtu atakushangaa kweli. Nimepanda kwenye show pale, kila mtu ananiangalia, H Baba. Hey. Wengine mpaka wanasahau kuniangalia vizuri. Na vyuma si unaona sasa hivi tofauti. Yaani unajua tusiongee uongo, kuna utofauti mkubwa kati ya kudhulumiwa na kuonewa na mtu kuamua kukubeba na kukuweka sehemu sahihi, na mimi nipate riziki, watoto wangu na wenyewe wapate kula na ndugu zangu na wenyewe wapate kula. Usipende kula wewe peke yako na familia yako, na sisi tunataka tule. Kwa Diamond hapendi kula peke yake, anataka tule wote. Kwa pamoja mimi nakula fedha za Diamond.